Karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu ambaye anatumia lugha ya ishara bila shaka ni Pretty Janet. Baada ya kukaa siku 4 kwenye seli, mbunifu wa mitandao Rose Njeri ambaye hatimaye alifikishwa katika mahakama akikabiliwa na mashtaka ambayo yanahusiana na matumizi mabaya ya kompyuta na vilevile uhalifu mitandaoni. Njeri anadaiwa kuendesha mtandao wa kushirikisha umma katika mswada tata wa fedha mwaka 2025. Mawakili wake wakiongozwa na Jaji Mkuu mstaafu David Maraga na wakili Kalonzo Musyoka wamepinga uhalali wa mashtaka hayo wakisema kuwa ni batili na hayaonyeshi kosa linalotambulika kisheria hapa nchini. Mahakama ilimwachilia kwa dhamana ya shilingi 100,000.
Asubuhi ya Jumanne nje ya Mahakama Kuu ya Milimani, wanaharakati walikusanyika wakiimba nyimbo wakitaka kuachiliwa mara moja kwa mwenzao mbunifu wa mtandao Rose Njeri. Ndani ya mahakama, wakili Ndegwa Njeru alipinga hatua ya maafisa wa polisi kuwazuia waangalizi kuingia kusikiza kesi. Njeru alisisitiza kuwa kila mtu anapaswa kujumuishwa katika kusikizwa kwa kesi ya Rose Njeri.
How do you lock out freedom fighters? We are all freedom fighters, aren't we? Yeah, open for the freedom fighters to access justice.
Hatimaye hakimu mkuu Geoffrey Onsarigo alikaa kusikiliza kesi ya Rose Njeri, mjasiriamali aliyekabiliwa na mashtaka chini ya sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu wa mtandaoni. Njeri hakuchukua kiapo baada ya kikosi cha mawakili wakiongozwa na jaji mkuu mstaafu David Maraga na Kalonzo Musyoka kupinga mashtaka hayo. Mawakili hao wakisema ni batili na hayaonyeshi kosa linalotambulika kisheria nchini Kenya.
The finance bill requires public participation. Public participation can be achieved in very many ways. And what Rose has done is to bring it to the entire public.
Therefore, the question is, does the publication and the provisions of those websites that our client is deemed to have interfered amount to the consent by Parliament?
Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Njeri anatuhumiwa kwa kuunda na kuendesha programu kwenye mitandao inayowezesha umma kushiriki katika mjadala wa mswada wa fedha wa mwaka 2025.
The suspect before you knowingly made a program hosted at that website that automatically generated and sent mass emails. Is there sufficient information to understand what we are alleging you to have done? The answer is easily yes.
That email address was created by Parliament for purposes of members of the public sending memorandums.
Mama huyu wa watoto wawili mwenye umri wa miaka 35 amekuwa akizuiliwa kwa siku 4 katika kituo cha polisi cha Pangani bila mawasiliano na mawakili wake na kunyimwa dhamana. Lakini hatimaye Njeri ataweza kuwaona wanawe na kutafuta matibabu baada ya kuachiliwa kwa dhamana.
The suspect herein, Rose Njeri, is hereby granted a personal bond of Kenya shillings 100,000 plus one contact person.
Uamuzi unaotarajiwa tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2025 utakuwa wa kihistoria, si tu kwa Njeri bali kwa Wakenya wote katika kuelewa uhuru wao wa kidijitali na sheria za uhalifu mtandaoni. Hadi wakati huo, taifa linasubiri. Vera Moraa, KTN.